Kutumbuliwa si jambo geni, lakini habari ya kutumbuliwa kwa awamu ya tano ilikuwa si habari ya kushtusha kama ilivyo sasa. Hivi sasa katika awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, swala la kutumbuliwa limekuwa ni jambo la kushtusha, ikitofautiana sana na awamu ya tano ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. IGP Simeon Sirro amejikuta katika wakati mgumu sana, na hii ni mara baada ya kutoa kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine ndiyo iliyozua kizaazaa, ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simeon Sirro aliwataka Watanzania ambao hawawezi kuzaa watoto wengi na kuwalea basi waache na sio kuzaa watoto wenye tabia kama za Hamza. Kauli hiyo ya IGP Simeon Sirro imekuwa kikwazo kwa Watanzania wengi, ambapo wengi walionekana kukerwa na kuikemea vikali viongozi mbalimbali wa kiserikali. Lakini licha ya hivyo, wanasiasa wengi wamejia juu kauli hiyo, na hata katika mitandao ya kijamii wengi wa raia wameonekana kukwazwa kabisa kwa kauli ya IGP Simeon Sirro. Huko katika mitandao ya kijamii wengi walionekana kwa kusema kwamba IGP Simeon Sirro sasa amezeeka, hivyo anapaswa kumwachia mtu mwingine nafasi yake, ama angeomba likizo ya bila malipo ili aweze kupumzisha vizuri akili yake, kwani kauli anazozitoa ni za utata sana. Ukimwangalia Godbless Lema aliweza kueleza ya kwamba ni muhimu kuwa na busara na kauli za kuleta mshikamano wakati wote kwa viongozi walio na madaraka. Kauli ya IGP inawafanya watu kuendelea kulichukulia jeshi la polisi na kufanya wahalifu kuwa mashujaa. Kauli ya Hamza kwa IGP Sirro inahitaji majibu mazito na sio kashfa kwa wazazi. Lakini licha ya hivyo, Peter Msigwa naye alijaribu kuzungumzia kile ambacho IGP Simeon Sirro aliweza kukizungumza. Peter Msigwa alisema ya kwamba ni bahati mbaya Tanzania kuwa na IGP kama Sirro. Nadhani muda wa kuachia ofisi umefika, arudi nyumbani sasa kulea wajukuu. Anasema uongo, amekuwa mwanasiasa na kada wa CCM. Anasema tusizae watoto wa hovyo. Aibu kauli hii kutoa kwa mtu kama yeye. Lakini pia katika ukurasa wa Chadema Tanzania, kauli za IGP Sirro zinafaa kulaaniwa na kukemewa kwa nguvu zote, kwani zinaashiria shari na uchochezi kwa vurugu nchini. Mamlaka ya uteuzi imchukulie hatua sasa kabla hajalitumbukiza taifa kwenye mgogoro mkubwa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wanasiasa mbalimbali, lakini pia mwanaharakati Hilda Newton hakuacha kuzungumzia kauli hiyo. Kosa la Hamza halafu lawama inabebeshwa familia, halafu hapo hapo ukizingatia bastola ambayo Hamza alikuwa anatumia alipewa kibali na serikali. Hasa kwa nini walimpa kibali cha kutumia silaha mtu wa hovyo? Hii lawama wanapaswa waibebe wao.
Ni kwa sababu nimemsikiliza yule kamanda wa operation nani, sio anaitwa nani yule wa jeshi la polisi. Amesema watu waliouawa pale ni watu watatu pamoja na mlinzi wa kampuni binafsi, kwa hiyo wanne, na watu ambao walikuwa wounded, waliojeruhiwa ni watu sita I think. Watano ni polisi na mmoja pia ni nani. Lazima IGP atoke atuambie kwenye uchunguzi wao kwa nini huyu mtu ameshambulia polisi tu. Unajua haya mambo lazima tujiulize kwa nini huyu mtu, kwa sababu pale kulikuwa na raia wengine wengi. Kwa nini huyu mtu hakushughulika na raia yoyote? Kwa nini ameshambulia polisi, askari polisi tu?
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo Maria? Kuna uonevu mkubwa sana ndugu zangu. Nyie ambao hamjawahi kukamatwa mkaingia kwenye vituo vya polisi, nyie ambao hamjapata madhira ya polisi wa Tanzania na brutality ya polisi wa Tanzania. Hebu fikiria mtu kama mimi kwamba mdogo wangu alikamatwa na polisi mzima kabisa, amekamatwa akapelekwa kituo cha polisi akafungwa pingu, polisi akachukua bunduki yenye singe akamchoma singe ikamuua kwenye kituo cha polisi.
Ndio. Mm.
Akakata mapafu haya, mishipa yote, mapafu yote yakatoboka kwa kumchoma. Tena sio mara moja, anachoma choma hivi na singe, kisu kile kinakatakata mishipa, anamuua kama ng'ombe.
My God.
Hebu fikiria maumivu kama haya kwa wazazi wetu, kwa sisi ndugu zake. Hebu fikiria mambo kama haya. Ni watu wangapi wanafanyiwa hivi? Kama mimi nikiwa mbunge ambaye naweza kuzungumza, ambaye naweza kutoa sauti wa Tanzania wakasikia, naweza kufanyiwa hivyo. Watu wangapi ambao wanapelekwa kwenye vituo vya polisi ambao hawana uwezo wa kutoa sauti, wanaonewa, lakini wakimaliza pale inabidi wakimbie wakajifiche.
Mm.
Mtu ameonewa lakini bado ana.
Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanabidi yazungumzwe na yahojiwe kwa nguvu, na lazima tufanye mabadiliko makubwa ya jeshi hili la polisi.
Mm.
Hili ni jeshi ambalo sasa hivi ukienda ni pesa, yani kuna mambo ya ajabu ambayo sidhani hata kama wakoloni walifanyia watu weusi hivi, yani yanayofanyika chini ya hili jeshi la polisi. Kubambikiwa kesi ni rahisi, kusemewa uongo, yani umeenda na kitu kingine, labda ukionekana unahojihoji yani kuna watu wanakamatwa labda amepigana, akijionesha tu anajua haki zake kwamba bana, kwa nini unafanya hivi na hivi, wanakwambia huyu mpe mada.
Mhm. Mm-mm.
Unaitwa pale, unahojiwa, unachomekwa kwenye mada ambayo hujui huyu aliua mtu Kigoma au aliua mtu sehemu fulani.
Se.
Ni vitu vya kawaida kabisa kwenye hili jeshi la polisi sasa hivi, yaani kawaida kabisa, wanakuchomekea kesi. Imagine kwamba wanakamata watu wa Chadema, wanasema wamefanya fujo kanisani.
Mhm.
Askofu wa kanisa Katoliki, hebu fikiria ukubwa wa kanisa Katoliki, sio kanisa la kawaida, kanisa Katoliki anasema jamani, sisi hatukuona hiyo fujo, mimi nilikuwepo.
Mm.
Amemtuma msaidizi wake Padri Nkwande, ameenda pale Padri Nkwande anawaambia jamani, hicho kitu hakipo, kama mmewakamata kwa sababu hiyo waachie.
Mm.
Lakini still wamewafungulia hiyo kesi, na wanawafungulia hiyo kesi kwa sababu wanajua
Mm.
ni kuwakomoa. Sasa wale kanisa halitakuja hata kutoa ushahidi.
Ndio.
Kwa hiyo wanataka watu wao wanaenda mahakamani,
Ndio.
upelelezi hujakamilika, upelelezi hujakamilika, mwisho kesi ifutwe. Kwa sababu sisi tuna hamu sana hiyo kesi ifutwe, tumburuze mahakamani OCD kwa kukamata watu na kuwadetain. Kwa hiyo haya mambo yanatokea ni mengi, na ni lazima hilo swali liwe la msingi kwenye uchunguzi wa jeshi la polisi. Ni lazima waje wawaambie watu kwa nini mauaji yale ya yule bwana yalilenga
Polisi wenyewe sawa.
polisi. Hayo ndio yale mambo ambayo Aikanda alikuwa anasema. Haya mambo yanayosababisha vitendo vya kukosekana amani ni mambo kama kunyima watu haki, ni mambo kama uonevu, ni mambo kama watu kujisikia kwamba wao sio sehemu ya nchi hii.
Mm.
Sasa kwa mfano kila siku CCM inaonesha